Haijuzu Muislamu kujifananisha na hawa makufara, bali leo hii unawakuta baadhi ya wanawake wanajifananisha na wanawake wa kikufar. Vipi? Wanavaa kama wanavyovaa wanawake wa kikufar, wanajipamba kama wanavyojipamba wanawake wa kikufar, wanatembea kama wanavyotembea wanawake wa kikufar, wanajiachia kama wanavyojiachia wanawake wa kikufar. Leo mwanamke wa Kiislamu unamkuta amevaa msuruali wake, anatembea, kavaa suruali, kavaa na fulana, na huenda amechukua kilemba kama hivyo kajifunika kichwani. La haula wala quwwata illa billah. Leo namkuta mwanamke kavaa kishinizi, kwenye mabega kuna kikamba kidugudugu, waila mgongo wote uko wazi, anawaiga wasanii. Unamkuta mwanamke wa Kiislamu kavaa kimini kidogodogo, anamuiga msanii fulani. Unamkuta mtoto wa Kiislamu amejiweka ma makeup, amejiweka mapoda, amejiweka wanja na kuvaa maherini ya ajabu kabisa, bichwa wazi liko chwepu chwepu, anatembea hivi. Ukimuuliza unaitwa nani, anasema Sauda, lakini anamwiga nani? Anamwiga Mere. Achilia mbali hao wanaume wanaojifananisha na makufar na mahanithi. Mfano, mwanaume anafanya jambo la uhanithi lipi? Anatoboa pua yake. Mjawahi kuwaona wanaume waliotoboa pua sasa hivi? Wapo. Kwa mujibu wa sheria na Uislamu, huo ni uhanithi, yani kufanya kile ambacho wanafanya wanawake. Bali wanaume leo hii wametoboa masikio, wanavaa herini. Bali wanaume leo wanavaa bangili. Bali wanaume leo wanavaa mikufu, cheni, dhahabu. Bali wanaume leo hii wanavaa madera. Bali wanaume leo hii wameenda kuchonga shape, wawe na shape ya kike. Bali wanaume leo hii wengine wanaweka wanja, wanaume wanaweka tatuu. Asili ya tatuu walikuwa wanafanya wanawake, leo wanaume wanaweka tatuu kwenye miili yao yote. Hayo yote ni katika mambo ambayo hayafanywi na Waislamu na ni si katika Uislamu, bali ni katika mambo ambayo kwamba yako kinyume na dini ya Uislamu.